Quick Rocka aka Switch Baba kutoka Switch Records ameshindwa kuzuia hisia zake na kuposti video kwenye page yake ya Instagram na kuisifia ngoma ya Diamond Platnumz mpya Hallelujah na kusema kwamba Diamond amevunja rekodi kwa kufikisha viewers milioni 1 ndani ya saa 15. Tazama hii hapa clip.
Yo, hatari mzee, yeah. Big shout outs to Diamond. Hallelujah is a dope tune, man. Morgan Heritage, umeua, we mwenyewe umeua, you know what I'm saying? So I appreciate good work, bro. And the video, it's a movie. It's a movie. So big shout outs to you. And 1 million views in 15 hours, nigga. That's a record, yeah. Yeah. Labda atokee mwingine avunje rekodi in 12 hours, but rekodi hiyo ngumu sana kubrekika. Salute, bro. Dope tune. Hallelujah. Link in his bio.
Quick Rocka amempa saluti Diamond kwa kuvunja rekodi ya kufikisha viewers milioni 1 ndani ya saa 15, lakini ni kawaida yake Quick Rocka kuwakubali wasanii wa Bongo Flava wanapokuwa wamefikisha viewers milioni 1. Utakumbuka ilipotoka ngoma ya Seduce Me ya Ali Kiba, Quick Rocka pia aliwahi kuposti video clip kwenye kurasa yake ya Instagram na kumpa pia salute Ali Kiba kwa kufikisha viewers milioni 1 ndani ya saa 38.
Kiba. What the hell? What the hell? 1 million in one day, nigga, seriously? Hatari. Hebu tuvunje basi hii rekodi, yeah? Mashabiki wa Switcher Baba, eh? Na mimi natoa kibao changu ikija. Hebu tupige basi hizi milioni. Tuone. Msiniangushe jamani. Tupige hata milioni basi kidogo, eh? Eh? Ikija acha kibao changu hata milioni, hata basi hata 500,000 siku moja. Ai, shit. What the hell?
Quick Rocka naye anaonekana anatamani kufikisha viewers milioni 1 na alipromise kwamba akija kufikisha viewers milioni 1 kwenye ngoma yake mpya ataachia album.
Oh, it's your boy Switcher, Quick the Quick Rocker again. Yeah, Switcher Baba. I just dropped a new video last night. Jana usiku nimeachia video yangu mpya, ngoma yangu mpya inaitwa Still. And so many positive vibes out there, yeah. And to all the fans wamesema walimiss michano, rap za Rocka, hizo hapa sasa kazi kwenu. And kuna kitu watu walisikia, nimegundua kwamba hii beat ni kama ya Uongo na Umbea. Sio kama, it's the same beat, yeah. Tumepiga tu kia juu, tumetranspose, then nikafanya kitu kingine. How do I copy my own production? Yeah, zote zimetoka Switch, OMG, Quick Rocka, SMG, it's the same, it's the same, it's the same circle. So yeah, and kagundua vitu vya maana, hiyo hata kiziwi anagundua. And to all them Switcher Baba fans out there, tupige hizo milioni basi tuone, eh? Tupige milioni. 1 million, I'm dropping an album. 1 million, nadondosha album. Switcher Baba.
Nichane hapo chini kwenye comment. Hivi wewe unafikiri kuna umuhimu gani msanii kufikisha viewers milioni 1? Kwa nini milioni 1 inaonekana ni big deal? It's such a big deal. Yaani milioni 1 ina kitu gani mpaka tunaona kuna hilo bars and stuff like that? Kwa nini isiwe 100,000? Kwa nini isiwe 500,000? Kwa nini isiwe namba nyingine? Kwa nini milioni 1? Anyways, dondosha comment zako hapo chini kwenye LilOmmy TV. Kwa more stories nenda lilommy.com, ni cheki kwenye Facebook, Instagram na Twitter @lilommy, na make sure umesha subscribe hapa kwenye LilOmmy TV ili uwe wa kwanza kupata habari zote za burudani kutoka kwa masuperstar.